Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa JAI Online TV, karibu sana, na niendelee kukukumbusha na kukusihi pia usisahau kulike, kucomment, kushare, lakini kikubwa kusubscribe katika kituo chetu cha JAI Online TV ili kuweza kufahamu na kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatumwa kutokea katika kituo chetu hiki. Na kama ambavyo nimekujuza kwamba siku ya Jumamosi na Jumapili ni siku ambayo Jamiatu Akhlaqul Islam wanafanya mkutano wa viongozi ama mkutano mkuu wa viongozi taifa kwa mwaka huu 2022, ambapo mkutano huu unafanyika katika mkoa wa Dodoma. Na asubuhi ya leo wakiwa katika maandalizi ya mkutano huo wameamua kama ilivyo kawaida ya Jamiatu Akhlaqul Islamia, kila anapofika asubuhi huwa wanafanya ziara kwenda kuwatembelea wagonjwa, na ndivyo ambavyo kama unaona msafara huo upo tayari kwa ajili ya kuelekea katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kwenda kuwaona wagonjwa na kuwajulia hali pamoja na kuwaombea dua katika kuelekea katika mkutano huo ambao utafanyika muda sio mrefu kutokea sasa. Na kama ambavyo unaona msafara huu unaongozwa na amiri mkuu wa JAI Taifa Al-Habib Yahya, lakini pia katibu mkuu JAI Taifa, naibu katibu mkuu, lakini namuona mwenyekiti wa bodi ya wadhamini naye pia yupo katika msafara huu, lakini pia viongozi wa JAI kutoka katika vituo mbalimbali nao pia wapo katika msafara huu wa kuelekea hospitali kwenda kuwajulia hali, kuombea dua na kufahamu kile ambacho kinawasibu wagonjwa ambao wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Karibu sana, tuendelee kuwa pamoja, na huu ni mwanzo tu, lakini tutakuwa na wewe sambamba kukujuza kile ambacho kinaendelea, na nikwambie tu kwamba msafara huu utaendelea kukatiza maeneo mbalimbali kutokea hapa katika msikiti huu wa Ijumaa wa Nunge, ambapo msafara huu ndipo unapoanzia na kuishia katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Karibu sana, mimi naitwa Isa, tuendelee kuwa pamoja. Asalamu alaykum.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.